Media, we maximize your potential.
Vipi, mambo ni aje? Tunaendelea pale tulipoishia. Kwa sasa hivi niko na brother Dicky Lil. Mambo ni aje?
Safi.
Uko fresh?
Niko poa.
Kuna sherehe leo, umekuja umesimama kama nani?
Babu mtu.
Babu mtu.
Mtani mtu.
Mtani mtu.
Rafiki.
Hongera sana.
Asante.
Ya, leo unaonekana kwa design fulani ya kitofauti, yani umetoka kinyama. Hiyo cheni yako ya shingoni imechukua gharama ya shilingi ngapi?
Full kabisa ni kama laki tu.
Okay. Hiyo ya shingoni.
Umesema nani? Umeanza kuuliza kimoja kimoja? Mimi hasa unapiga hesabu ya full. Ya shingoni hapo ni 25.
Eh, 25.
Alama ya muziki, alama ya kazi yangu.
Okay. Lakini pia mimi bwana natamani tupige story ya kitendo ambacho kimetokea leo kuhusiana na Nyagomani. Nyagomani ameweza kukutolea kazi, yaani niseme kwamba kutoa kauli ambazo sio nzuri. Kifupi amesema kwamba vyombo ambavyo umenunua wewe vina gharama ya shilingi 3,000 tu, na yeye hawezi kutoka kule kote kuja kuchukua vyombo kwa gharama ya shilingi 3,000. Lakini pia wewe hapa ni mwenyeji, inawezekanaje unanunua vigharama kama hizo? Unatoa zawadi ya
Kutokana na kauli hiyo unaweza ukadhihirisha kabisa kwamba kuna utoto ndani yake.
Okay.
Yaani hizo ni kauli zinaonyesha dhahiri kwamba yeye ni mtoto, bado ni mtoto tu, anaendelea kuwa mtoto.
Unamwambia kwamba
Yaani anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni mtoto tu.
okay.
Mtu. Kwani wewe ulazimisha ulete hela?
Hapana, haifanyi. Hapana, sio lazima.
Mwenye sherehe sio yeye, mwenye sherehe karizika na chochote anachokiona kama zawadi, si ndio? Na zawadi haipangiwi mtu.
Okay.
Yaani huwezi kunipangia zawadi ya kutoa. Nimetoa vyombo vya 3,000 sawa, wewe leta 50,000 sawa, mwingine ataleta 100,000, mwingine ataleta 400,000. Fresh tu yani. Mbona utoto ni mwingi ndio shida. Utoto.
Unaweza ukamwambia, lakini pia ukamshauri wewe kama kaka mkubwa.
Yule mimi siwezi kumshauri. Aendelee na ule utoto, watu waendelee kumzomea zomea. Wewe si unaona watu walivyomzomea. Hivyo hivyo. Yaani cha kumshauri kwamba aendelee, akaze mwendo. Akaze kuambia watu kwamba yeye bado ni mtoto kiakili.
Lakini pia Diki, baada ya kusikia hizo kauli, hatujaona kama umereact chochote. Umejisikiaje? Aidha moyo wako umekuwaje?
Sasa issue ni kwamba ukishaona mtoto anaongea kitu, huwezi kureact chochote. Sasa una react nini? Unaelewa moja kwa moja kwamba hapa kuna pumba tu inaendelea. Kwa mimi siwezi ku react labda kwa reaction yoyote kwa sababu najua kwamba ni mtoto na watu tu wamemzomea. Na sio mara ya kwanza kuzomewa, ashazomewa sana kwenye tamasha nyingi sana kwa sababu ya utoto kwa mwingi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sikureact chochote cha ajabu.
Gani cha tofauti ambacho umekiona baada ya yeye kuingia, lakini pia baada ya yeye kutoka?
Kwamba
Kitu gani cha kitofauti ambacho umekiona baada ya yeye kuingia na lakini pia baada ya yeye kutoka?
sikuona tofauti yoyote. Yaani ni vile tulivyoingia, tumeingia na katoka baada ya kuzomewa, aibu imempata, ndio hivyo kasepa. Tunabaki na sherehe, tunasherehekea. Mwenye sherehe yake yupo hapa, tumekuja kumheshimisha. Kafurahi pia na anaendelea kufurahi pia ya. Hakuna ambacho kimechange.
Ukiachana na hapo, kuna watu wengi sana hapa, labda watu kama hao uliwategemea siku sherehe ya leo.
Watu kama ambao nimeona leo. Yes, ni wategemea kwa sababu Babu Jeje pia ni moja kati ya mamodo ambao ni
Mbella Media, we maximize your potential.